Panga vizuri tusikurupuke. Ndio maana umeona tumechelewa mpaka sasa hivi, lakini I hope watu watafurahishwa na vipindi vitakapoanza hapo kesho. Ni moja tu ya strategy ambazo kiukweli tulikaa tukafikiria tusikurupuke, tupange. Umeona kama majina yenyewe haya, mimi mwenyewe nimefurahishwa na majina ya vipindi ambavyo tumevintroduce leo.
Tumeona kwenye watangazaji ambao umewatangaza au wametambulishwa leo, Riyama Ally pia yupo. Na Riyama Ally we all know ni
Subiri kidogo, sorry, samahani. Aha.
Na Riyama Ally ni mwigizaji. Pengine wazo la kumleta yeye kwenye kipindi au kumleta yeye kufanya kazi radio ni kwa mara ya kwanza na kuja kwako.
Ndio.
Ilikuwa la kwako au kuna timu yako ambayo ilimjadili?
Kiukweli kwanza kabisa nafurahishwa timu yangu kufanya kitu ambacho nilikuwa na wish, na mara nyingi napendaga kufanya kazi na watu ambao wako very loyal to me. Inatokeaga tu automatically, yani sio kwa kupanga. Na Riyama amekuwa ni dada yangu, amenisupport nikiwa sina chochote, sio msanii. I mean, nimeanza kujitafuta nikaja kuwa msanii, mwanamuziki sasa, umeelewa? Sasa hivi nimekuwa mkurugenzi, so tumekutana katika fate yake, yani imeenda vizuri kabisa. Hapa alipokuja amekuja mikono salama, mimi najiona niko safe mbele ya Riyama Ally, kwa sababu namfahamu muda mrefu na uwezo wake wa ufanyaji wa kazi, japokuwa ni actress, lakini katika upande pia vile vile wa utangazaji yuko vizuri sana.
Baadhi ya watu ambao wanaijua vizuri biashara ya media wanasema inachukua miezi kadhaa au mwaka kabisa kuona faida yake.
Ndio. Ndio.
Pengine wewe kwa muda mfupi uliokaa kwa kipindi hicho ambacho ulikaa kimya mpaka unakuja kutambulisha watu, bado tuko kwenye kuhesabu hasara au bado tumeanza kuhesabu faida?
Sio jambo zuri kuli expose sasa hivi, lakini kumbuka kwamba nilisema nimefanya hivi kwa sababu naelewa power ya media. Hata mimi nilianza kuimba mziki, sikujua kama nitapata mafanikio na pesa mbeleni. Unafanya kwa mapenzi kwanza, pia vile vile kusupport watu, kusaidia watu, kutaka kutengeneza legacy ambayo inaweza ikawa ina faida kwa vizazi vinavyokuja. Hayo mambo mengine ni tunataka tu kuonesha ubunifu wetu wa habari, burudani, kazi yetu na umahiri wa watangazaji kutoka Crown Media, ili wawekezaji ambao wanataka kuja kuongezewa thamani katika radio yetu, TV yetu, katika media yetu waweze kukaribia kwa urahisi. Tunajaribu kumconvince mtu yoyote, umeelewa, na kuinvent vitu unique ambavyo vitamvutia mwekezaji ambaye anataka kuja kuongezewa thamani katika media yetu.
Sawa. Kuamini kwenye tunaona wengi wakifungua media wanaanza na majina makubwa.
Yes.
Crown Media sio imechukua majina yote makubwa, imeanza na majina vijana kabisa, unawaona wapambanaji walikuwa wanafanya vizuri na ndio wengi, tofauti na majina makubwa.
Ndio.
Kuamini kwenye vijana wapya ili waweze kukua na redio, tofauti na wengine ambao wanaamini watu wenye majina makubwa ndio wanaweza kuja kuikuza redio ikawa kwenye kujibrand vizuri.
Ndio yale yale malengo ambayo nilikwambia tusogezane kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu fursa sio wote wataona. Umeelewa? Sio kila mtu anaweza akaona fursa. Fursa inaonekana na wale ambao wenye ambitions za kuachieve vitu ambavyo wana plani navyo katika maisha. Umenielewa? So kuwaona watangazaji wakubwa tu, of course tunawahitaji kuweza kuwa lead wale wachanga, na pia wachanga wanahitaji confidence kupitia wale watu wazima wa kujifunza. Umeelewa? Ndio maana kuna mtu kama Kikeke, kuna kina Mwijaku. Umeelewa? Au ni watu ambao wamebobea katika sanaa hii ya utangazaji, kina Dula, eh? So nadhani watakuwa wako katika zone ambayo iko very safe na watakwenda vile tutakavyotaka waende na wataachieve vitu vingi kama watakuwa wabunifu, kwa sababu naamini kila mtu ana uwezo wa kuinvent chochote, kuunda chochote kichwani, idea, akapata followers kwa kitu ambacho alicho create.
Kwenye live yako juzi ulisema kwamba kwa album sasa hivi watu wasubiri kwanza, utatoa single single kwanza and then ndo utakuja kutoa album.
Yes.
Lakini pia tunaona sasa hivi wewe ni mkurugenzi, pengine inakuchukulia nafasi yako ya kufanya muziki sana, ndio maana unaona album niiweke pembeni kwanza.
Hainichukulii muda wowote. Hivi ninavyokuambia sasa hivi nina album mbili, lakini sijazi introduce, na nikisema nitoe album leo naweza kutoa hata kesho. I mean nyingine naweza kutoa hata kesho nyingine.
Lakini mziki pia unahitaji process. Umeelewa? So hakuna chochote kilichonizuia kutoa album, ni plan tu ambayo nimeamua nitoe single ili iweze kuwafikia watu, nione faida ya single kama nilivyokuwa nikiona before, and then nitakuja kutoa album siku yoyote nitakapokuwa nimeamua kutoa album.
Lakini pia hapo hapo I mean Kings Music, watu wengi walikuwa wanatarajia siku moja Alikiba atakuja kumsign Queen wa Kings Music kwa maana ya msanii wa kike, lakini sasa hivi tunaona uko busy sana na media, pengine tutarajia hivi karibuni utamtambulisha msanii mpya kupitia Kings?
Yes. Yes. Hopefully. Hopefully yes. Hopefully yes. Na plan hiyo na naamini katika wanawake na support. Japokuwa wanasemaga kum manage msanii wa kike ni ngumu kwa sababu kuna vitu vingi, yani internationally iko hivyo. Kuna vitu vingi wanawake wanakuwa wanapitia na nini, kwa sababu ndio maana tunawapa kipaumbele. Kiukweli hiyo iko plani yangu na wakati utakapokuwa tayari mtamuona.
Okay.
Okay.
Yupo.
By the way, hongera sana King kwa sababu Crown ishafikia wengi na Watanzania wanaona kinachofanyika. Mimi nilitamani kuuliza kuhusiana na tulichoona nowadays mitandaoni. Ulikuwa South Africa na uliambatana na wasanii wenzako kama Billnass, Chege, Nandy pamoja na mwanadada Maua Sama na mmekaa siku kadhaa huko na baadaye umerudi.
Yes.
Watanzania wanatamani kujua nini ambacho mlikuwa mnaenda kukifanya South Africa, na South ulionekana ulikuwa karibu sana na mwanadada Maua zaidi ya wengine.
Ndio.
Nini kinaendelea?
Ni kazi tu. Ni kazi iliyotupeleka kule, lakini vile vile kuna plan za biashara ya kuweza kutanua muziki wetu, kutanua biashara yetu ya habari na nini, vitu vingi ambavyo vimenipeleka South Africa. Si unajua tena unapokuwa unaingia katika game lazima kidogo, niliwaambia kuna vitu unique ambavyo inatakiwa watu waweze kuviona. Ili uweze kuonekana lazima uwe mtofauti.
Okay. Mimi nikurudisha kwenye media hii. Mara kadhaa mmesisitiza kwamba hapa ni nyumbani kwa mtu yoyote, lakini mwingine anaweza kuwa na dhana au fikra ya kwamba wasanii wakifungua media zao wanajipa kipaumbele wao, hasa na record label zao kama wanazo, labda kwamba tutasema hapa atasikika sana King, atasikika Alikiba na wasanii wengine, kuwatoa hofu na kuwasaidia, kwa sababu hata kwenye uzinduzi kuna baadhi ya wasanii wengine hatujaona, hatujajua tu hawajaalikwa ama wao tayari wameshakuwa na fikra bana, ile ni ya King Kiba, King Kiba ile watenda washikaji zake Kiba tu.
Yes. Sina uhakika. Sina uhakika, labda walitingwa hawakuja katika uzinduzi, lakini kiukweli hapa ni nyumbani kama nilivyosema, na hakuna ubaguzi wowote, na sidhani kama kuna media inafanya ubaguzi, ila strategy zetu sisi ambazo tutakuwa tumejiwekea ni kila mtu atapata nafasi. Kila mtu atapata nafasi. Kinachotakiwa ni kudeliver quality ambayo tutaihitaji ya mziki wako, ya kazi yako, basi utapata nafasi kusikika.
Okay, wakati mnazindua kipindi cha vijana ambacho kinaongozwa na Dula, uliulizwa swali kuhusiana na ishu ya Komasava na namna umejibu vizuri tu.
Ndio.
Tunatamani na sisi waandishi online media tupate jibu.
Kusikia pale nilivyojibu.
Umeonyesha kufurahishwa na Chris Brown kucheza ule wimbo.
Sana, sana sana.
Na kuiongelea hiyo.
Yes, nimefurahishwa. Nimefurahishwa, inaonyesha kwamba there's a way ya ukafanya kitu kama nilivyokuwa nimesema. This time Diamond amefanya kitu kizuri. Na anafanyaga vitu vizuri, lakini amefanya kitu kizuri na kimewagusa wale watu. Sijajua ilikuwaje, lakini kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi kuona Chris Brown anacheza muziki wa Diamond. Ni Bongo Flava, ni mwanamuziki kutoka kwetu, tunajivunia. Umeelewa? So hata mimi mwenyewe ningetamani pia kuona msanii kutoka nje anacheza ngoma yangu, umeelewa, ya msanii mwingine pia mwingine, lakini wa Tanzania, umeelewa? Hicho ni kitu kikubwa kwetu, kizuri, hatuko kinyonge na tunaonekana tunafanya kazi kweli. Na muziki tumekweli tunaufanya.
Kwenye hao matamanio Kiba na strategic zote za kusema sasa hivi muziki nimwaimbia sana ubongo. Hebu ngoja niwaimbie na wale kwamba niimbe muziki wa kimataifa wale wauelewe, labda tumuone Chris Brown au Usher Raymond akiucheza.
Nitakwambia kitu kidogo. Unajua ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka matabaka. Yes. Usifikiri, unaweza ukawa unapendwa afu ukawa hujui unapendewa nini. Si unanielewa? Lakini unaweza ukawa unachukiwa afu usijue unachukiwa nini. Umeelewa?
Sure.
Lakini kilichokifanyika kwa wasanii ni kule kutofautisha, kila mtu anafanya commercial, mwingine anafanya muziki, mwingine, unajua watu wanatofautiana. Inatokana na talent ya mtu. Na sometimes kuna wasanii wanafanya muziki na kuna wengine wanafanya biashara. Umeelewa?
So the way ulivyojiweka ndivyo hivyo utakavyo deserve kupokea. Umeelewa? So mi binafsi nitajitahidi kufanya kama wanavyohitaji. That's why nimeswitch katika mziki ambao nafanyaga mara nyingine. Nilifanya amapiano nakumbuka, na ikaniintroduce vizuri tu na watu wakapenda, lakini furaha yangu zaidi ni kufanya mziki kweli.
Yes, Sasa hivi umechapa tena mapiano.
Umeelewa? So ninapohitajika kufanya mziki commercial, nitafanya mziki commercial na watu wataupokea, watausikiliza na nini. Umeelewa? Kwa hivyo vitu ina depend. Sio kila msanii atakuwa pengine, yani sio, yani lazima kutakuwa na mtu tu ambaye mmoja naye atakuwa amepewa, mwingine amenyimwa, mwingine atakuwa amenyimwa, mwingine atapewa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa katika mziki.
Okay,
Kuna hili hapa kidogo. Kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye mitandao. Ali kama msanii mkubwa kutokea Tanzania, wasanii wanasema kwamba wasanii kutokea Tanzania wakienda kwenye matamasha makubwa nje wanafanya show mchana na sio usiku. Hii inajumlisha kwa nje na wasanii wote kutokea Tanzania. Wewe kama msanii mkubwa kutokea Tanzania, tatizo liko wapi hasa kwa wasanii wetu kutokea Tanzania? Kwa nini mnafanya show mchana hasa kuliko usiku? Mara nyingi imekuwa ni hivyo.
Hii hata imemkuta Diamond na juzi alijaribu kutolea ufafanuzi. Kwako wewe, kwa uelewa wako ambaye ushajaribu kupanda, ushapanda kwenye majukwaa makubwa.
Na pia unaenda Canada kwenye show.
Nitasema kitu ambacho pengine hii nyewe ndo hamuelewi. Unajua unapokuwa sometimes promoters wanapopromote show inategemea wanapromote katika generation gani, na pengine labda ya chuo, umeelewa eh? Nishaonaga Usher Raymond akifanya show mchana kabisa, lakini walikuwa wamejaa wanafunzi wa vyuo tu. Nilipita sehemu Washington nikakuta Usher Raymond ndo ana perform ndani huko, lakini wamejaa wanafunzi na it was like kama saa 8 hivi, umeelewa, kweupe, lakini ndani wamewatengenezea ile hali ya usiku, kuna giza, mataa na nini, umeelewa? So akitoka pale mpaka kwenye saa 2, saa ngapi, wameenjoy, wanatoka wanaenda nyumbani, umeelewa? Wengine wanafanyaga show weekdays, umeelewa? Lakini vile vile sometimes majira zinatofautiana, umeelewa? Usiku of course, usiku unaingia baada ya saa ngapi? Saa 1, umeelewa? Kule kwa wenzetu kunakuwa kumechelewa kuwa usiku, so show labda inaweza ikaanza saa 3, saa 2, saa 4, bado kweupe. So you guys mnaweza mkaa mnaona kwamba ni nafanya show mchana, no, ni kweupe tu, lakini majira imechange. Yes,
Kwa hiyo ni sababu. Mfano ikitokea wewe kwenye hii tamasha unaloenda kuperform ukaipangiwa muda, huenda labda umejua au bado hujajua, ukapangiwa muda ule, unahisi inakuwa imekuonesha wewe ni mdogo ama ni msanii kutoka Tanzania?
ndio. There's no different. There's no different anything.
Bongo Trendy TV.